Lakini sasa sababu kubwa ni malezi ya kihizbia waliolelewa. Mwaka 1966 na Ikhwan Muslimin, nitarudi nyuma kidogo, wakati serikali ya Misri mwaka 1954, 53, 54, baada ya kuwa washapata uhuru Misri kutoka kwa Mwingereza, wakaja utawala sasa watu wale wa raia wachagua rais wao. Mara sitaki kueleza historia kwa urefu, nikirejea kwenye historia mtaona. Akaingia Gamal Abdel Nasser akawa rais. Palifanyika jaribio la mapinduzi la kumpindua Gamal, wanamuita Jamal Abdel Nasser mwaka 1954. Jaribio lile lilifeli. Omar Tilmisani alikuwa ndio murshidu wa Ikhwan Muslimin. Alipopekuliwa nyumbani kwake akakutwa ana ghala la silaha, lakini watu wasema nilikuwa amebambikiwa tu na hivi, si kweli, lakini kiongozi wa Ikhwan al-Muslimin ndio murshidul a'la. Hicho ndio cheo kikubwa kabisa, kama vile khalifa wa Waislamu. Kwa ilikuwa ni yeye. Sasa yule bwana akakamatwa yeye na wengine wote waliotuhumiwa, akiwemo Sayyid Qutb, kwamba wao walikusudia kuipindua serikali ya Gamal Abdel Nasser. Wakakaa jela zaidi ya miaka 10. Ile kamata kamata ikawafanya wengine wakimbie nchi. Mwaka 1966 Sayyid Qutb na wenzake 6, Allah wasamehe makosa yao, walihukumiwa kunyongwa mpaka kufa, na kweli wakanyongwa wakafa. Wengine wakakimbia. Mdogo wake alikimbilia Jidda akiitwa Muhammad Qutb, akawa yuko Jidda. Na maikhwani wengi wakatawanyika, kina Isamu al-Attar akakimbilia Sham, na Abdul Fattah Abu Ghudda wakawa wako Sham. Maikhwani muslimun wa kule Sham wakagawanyika makundi mawili. Kundi ambayo inafuata msimamo wa Hasan al-Banna, yani ile ikhwani ambayo ni Bannaiya, taifa ya Bannaiya. Hawa ni masufi wakiongozwa na Zaid al-Kauthari. Na msimamo mwingine ni msimamo wa Qutb, Sayyid Qutb, ambao ni msimamo wa takfir. Msimamo wa takfir. Kundi hili lilikuwa liko katika miji ya Halab, wenyewe wanaita Aleppo, Aleppo City. Aleppo. Na wengine walikuwa Hama, walikuwepo kule. Sasa katika waliokuwepo kule Halab na kundi lile la Sayyid Qutb walikuwepo Muhammad Surur Zain al-Abidin. Muhammad Sururi bin Naif Zain al-Abidin, yeye alikuwa yuko Sham katika sehemu za Halab. Huyu akawa amebeba fikra za Sayyid Qutb. Hawa walikuwa na Isamu Attar, na wale masufi walikuwa na Abdul Fattah Abu Ghudda. Abdul Fattah Abu Ghudda ndiye waliyekuwa naye. Yeye alikuwa ndio mwakilishi wa Hasan al-Banna na tarika ya Ikhwan al-Muslimin kule Sham, sehemu za Dimashq, kwa tarika ya kisufi, kwa sababu maikhwani masufi pia wamo wengi tu kama hao kina Abdul Fattah Abu Ghudda na Hasan al-Banna mwenyewe, kwa sababu Hasan al-Banna ni msufi wa tarika ya Shadhilia, tarika ya Shadhilia. Sayyid Qutb wafuasi wake nikawa kina Isamu al-Attar, lakini kwenye kundi hili ndio yametoka makundi mengi ya takfiri. Kuna watu wajiita salafia jihadia, salafia ya kitalia, sijui Al-Qaida, sijui makundi yote yametoka hapo kwenye fikra za nani? Za Sayyid Qutb. Unanielewa? Kwa sababu bendera ya takfiri katika asri hii imeshikwa na Sayyid Qutb kupitia vitabu vyake, na hilo ni kwa ushuhuda wanawachuoni wa Kiikhwan akiwemo Dr. Yusuf Al-Qaradawi kwenye kitabu chake Aulawiyatu al-Harakati al-Islamiyya fi al-Marhalati al-Qadima. Mimi niko nacho kitabu siku nyingi sana kitabu hiki tangu mwaka 97. Anaeleza mule kwamba fikra Sayyid Qutb kupitia vitabu vyake ndiye anaeneza fikra za takfiri. Na ni kweli ukisoma fi adwa'u fi dhilal al-Quran limadha a'damuni, kitabu hatari kabisa, na vitabu vyake vingine. Kwa hiyo Muhammad Sururi Zain al-Abidin yeye akabeba fikra za Sayyid Qutb, na katika YouTube ukimfungua Sayyid anasema wazi, mimi nimekulia katika malezi ya Kiikhwan na hakuna jambo gumu kama kuuacha uikhwan. Kwa kauli yake Muhammad Surur Zain al-Abidin, hakuna anayemzulia. Bwana huyu akatoka kule katika nchi yao miaka ya 69 hivi mwishoni, akaingia Saudia akiwa ni mwalimu wa hisabu katika shule za sekondari, akawa amepangiwa sehemu za Gasim, akawa ni mwalimu asomesha. Lakini mara akaanzisha harakati za da'wa, akaanzisha jumuiya ya mambo ya kheri, ya kutoa misaada, kusaidia mayatima, kuchimba visima, kufanya hivi, akalifanya hivi. Lakini ikawa anawakusanya vijana wanakwenda huko nje ya mji huko, anawajaza fikra, jaza fikra. Akafanya kazi hiyo, na katika watu waliomwafiki haraka haraka alikuwa ni Salmanul Auda na Safarul Hawali na Aidul Qarni. Akaondoka akaenda Kuwait. Alipofika kule akaendeleza harakati za Ikhwan Muslimin akishirikiana na bwana mmoja akiitwa Sayyid Eid. Huyu Sayyid Eid huyu ni katika watu au viongozi wakubwa wa Ikhwan Muslimin, na aliwahi kufungwa jela moja, gereza moja na Sayyid Qutb huko Misri. Baada ya muda kidogo akatofautiana na Sayyid Eid, akaanzisha kundi lake Muhammad Surur akishirikiana na Sheikh Hassan Ayub na Ghazi Tauba, na wote hao ni wanachama wa Ikhwan. Akakaa pale nani Muhammad Surur Zain al-Abidin akahamia London, akaenda Uingereza kwa kushirikiana na bwana mmoja akiitwa Abu Anas Muhammad Al-Abda na baadhi ya vijana wa Kisaudia ambao walikuwa kule, wakaanzisha taasisi ya Al-Muntada Al-Islami. Taasisi ya Al-Muntada Al-Islami, taasisi ya Al-Muntada Al-Islami ambayo makao makuu yako London. Na kupitia taasisi hii wakawa wanatoa magazeti. Moja ni hili hapa, kuna magazeti mengi haya yao inaitwa Majallatul Bayan. Hili ni gazeti la mwaka 94. Vijarida hivi kuna vingi pale maktaba kwangu. 94 kila mwezi ulikuwa wakitoa, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Sasa wakawa watoa majalla hizi na ile Majallatu Sunna, maneno yake tutakuja kuyaona huko mbeleni insha Allah. Kama wakati utakuwepo tutakuja kuona insha Allah. Lakini alhasili wakawa wameanzisha taasisi ya mambo ya kheri, ya misaada, kujenga misikiti, kuchimba visima, vituo vya mayatima, kujenga mashukuli ya Kiislamu, kuwapa mishahara walimu na kuwa kafala ya maduat, posho zile. Lakini bosi ni Muhammad Surur Zain al-Abidin, muikhwani mrengo wa Sayyid Qutb. Alafu akawa ana fikra zake mustaqil ambazo kwenye Al-Ajib al-Mufid hapo chini Sheikh Al-Fauzani katika fatawa zake hizi kwenye kitabu hiki wanafunzi wengi wako nacho, ameulizwa sana kuhusu huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin humu ndani nani. Sasa huyu bwana baada ya kuanzisha taasisi hiyo ikafika Kenya, ikawa iko Nairobi Kenya. Kutokana na usuhuba walionao sasa bwana Salim Barahiani na Abubakari Abdu Abu Hamza, namtaja hapa, yule alikuwa ndiyo mandugu ule, atajua mwenyewe cheo chake, lakini alikuwa yuko Al-Muntada. Akaiunganisha Al-Muntada Tanzania, na Barahiani akawa ni mwajiriwa rasmi wa taasisi hiyo ya Al-Muntada Al-Islami na wakala wao hapa nchini. Hawa kina Koja wanajua, Koja Jerumani, watu wote wajua, wanaofahamu, na wamejenga misikiti kadhaa humu Magoza wapi wamejenga misikiti, na walikuwa wakileta hivi vijarida vya Al-Bayan na Majallatu Sunna. Lakini huyo jamaa ni takfir quh. Sasa siku moja Sheikh Muhammad Nasiruddin aliulizwa kuhusu kundi liitwalo Sururia. Na kitabu hapa, hiki kitabu kiitwa Al-As'ilatu Shamia, hiki Al-As'ilatu Shamia ukurasa wa 40 mpaka 42, lakini siku nyingi sana wakati niko Saudia mimi. Viko vingi. Wanafunzi wake, mmoja katika wanafunzi wake amezikusanya fatwa za Sheikh Al-Albani alizozitoa Sham, alizozitoa Qatar, alizozitoa Yaman, alizozitoa wapi. Sasa hizi ni za watu wa Sham.
Aliulizwa shekhe kuhusu hawa sururia ni kina nani, mbona tuwatajwa tajwa sisi sururia sururia? Akasema hivi, asururiyun hum atba'u Muhammad Surur wa hum munazzamun wa hum min khilali ta'amulihim ara annahum sufiyatun asriyatun. Mpo. Akaendelea asema, wa nasihati lihaulai alla yahdhuru jalasatihim. Sururiyun ni wafuasi wa Muhammad Surur, na wao ni wenye kuwawekea nidhamu maalumu na kupitia miamala kuamiliana nao. Mimi nimewaona hawa ni masufi wa zama hizi. Mimi nasaha zangu kwa hao vijana wasihudhurie kwao. Haya ni maelezo anayataja Sheikh Al-Albani na Barahiani anayajua haya, lakini akawa niko pamoja nao na ajue yule ni mtu takfiri, ana mafikra machafu ya kukufurisha watu, kwa sababu yuko katika mrengo wa Sayyid Qutb. Na ndio maana sifanyi uchochezi. Kipindi kimepita hapa katika ukanda huu palikuwa pana vuguvugu la mambo ya takfiri, hao kina Budirogo, wa vijana wa Amboni, Mapangoni, huku wapi. Barahiani hajawahi kutoa hata nusu karatasi ya kuzikemea fikra zile. Alikaa kimya mpaka tukasema mzee kwa hai au kafa, mbona tumsikii? Kimya. Waliosimama kupambana na fikra za takfiri ni maduati wa dawa salafia, kwamba hizi ni fikra chafu. Na ilikuwa vijana wengi vioni wapi washabebwa na fikra hizi. Yeye yuko kimya. Tabishana mimi na yeye, nasema haifai mtu kujifunga mabomu na kujilipua. Yafaa. Mbona Dr. Qaradawi kasema yafaa? Yeye atetea. Yeye kwa sauti zake ziko. Mimi nabishana naye katika hili. Si kwamba nabishana hivi kwa hivi, asema mimi najibu kwenye mihadhara yake, mimi kwenye makala zangu. 2007, 2008 waliokuwepo wakati ule wanalifahamu jambo hili. Kakaa kimya. Sasa hapa katikati mambo yanakwenda na korogeka, bali vijana waliomzunguka yeye, kuna mmoja ni mwalimu wake alikuwa akimfundisha Kifaransa, Allah mrehemu amsamehe huyo kijana, lakini watu washatakhalas naye, alikuwa naye katika watu wa fikra hizo. Sasa mpaka watu wako wa karibu wewe, lakini kusema wengine walimu wanakuja kufundisha watoto wa Kiislamu katika hao, tukuite wewe ni mtu wa aina gani? Lakini hapa leo uje watu wameshatulia, watu wanasoma, dawa inakwenda mbele, wewe misikiti yako imekushinda, eti waje ni upi usalafia jadida? Yani wewe mtu vipi? Una matatizo gani wewe? Msongo wa mawazo, sio? Ana matatizo. Ndio maana nasema wakati mwingine mtu unazungumza unakuwa unapata jazba fulani hivi kwa sababu ya vitendo vya kipumbavu vya kijinga anavyovifanya. Sasa hawa ambao ili genge ambalo lilikuwa likishambulia maulama ambao ni wanafunzi na wafuasi wa Muhammad Sururi Zain al-Abidin, wewe umezunguka zunguka na wewe umeingia kwenye kundi hilo na wasimama wataka kutupiga bikhinjari masmum, sio? La, wallahi hutaweza kufanya hivyo. Sisi tushawajua siku nyingi mnakotoka na mnakoelekea. Huko mnakotoka huko sisi tayari tushafika siku nyingi, tunajua mnakotoka. Barahiani ni Sururi katika mrengo wa Qutbiyun, ndiyo manhaji yake, na ndiyo maana hakuna mahali ataweza kumsema vibaya Sayyid Qutb, na maneno yote yaliyozungumzwa na wanawachuoni kwa Sayyid Qutb yeye haoni kwamba ni matatizo, yeye ameona ni mtu sawa kabisa. Sisi tunaona ni wanawachuoni wanasema huyu si mwanawachuoni, huyu ni mwandishi wa habari, huyu ni malenga, ni fundi wa kuandika kwenye magazeti, lakini si alim. Ni maneno ya wanawachuoni wanasema hivyo. Wewe uje msifie wanaotukana wanawachuoni wamekataa toba Ibn Sina, vitu gani sasa? Wewe akaleta mifumo ambayo haina tamayuz. Wewe ukiwa tablighi utakuwemo, ukiwa takfiri utakwenda. Si ule Bahari mwamjua nyinyi, alikaa hapa kituo cha yatima hapa. Bahari ni takfiri, ni mtu wa takfiri katika watu yani fikra zake ni chafu, lakini ameisha Bariani miaka yote. At-tuyuru ala ashkaliha taqa, Waarabu ndivyo wasema hivyo, ndege wa rangi moja siku zote wanaruka pamoja. Wewe unajificha kwa sababu hawa kina safari hawa wanaitwa al-khawarij al-qa'diyya. Al-khawarij al-qa'diyya hawatoki mbele wakadhihirisha misimamo yao, hata ukienda kwenye simu yako ikipekua ukuti, lakini wanaojengea mazingira wale vijana ya kuwachochea, Saudia hivi, jihadi, wanazungumza hivyo. Ni watu wabaya kabisa katika makhawarij.
Wa ila niambieni, Barahiani ni lini alipambana na makhawariji? Lini? Atahaddakum na atahaddahu. Ni lini alisimama akazungumza kupambana na makhawariji? Lini? Au hawako? Tunaonekana sisi wabaya, tunaonekana sisi watu wa serikali, sisi mapolisi, sisi kadha, kwa sababu tumesimama kubainisha ile haki tunaijua kwamba hii ndio haki. Radhiya man radhiya wa ghadiba man ghadib. Sasa umri kama huu uliofika hapa, kuna maimamu hawakufika umri huu, hawakufika. Wakina Sibawayhi wamekufa na miaka 32, wakina Imam Hafidh al-Hakami miaka 34 35, Al-Imam an-Nawawi miaka 45. Sasa sisi tukifa katika kubainisha dini kuna shida gani? Kuna amali gani kubwa ya kufanya sisi zaidi ya kubainisha dini? Tuweni, lakini tutabainishia kwamba nyinyi ni watu shirdhimatun khasia fajira, ni kikosi kibaya kabisa katika mujtama wa Kiislamu, kwa sababu mnafanya tahdhiri katika sunna na mnafanya tahdhiri kwa ulamaa wa haki na kuwaelekeza watu kwenye maulamaa wa batil, kina Sayyid Qutb, Muhammad Sururi Zaid al-Abidin, kina Safaru al-Hawali na wengine. Na hivi sasa ninavyozungumza, kikundi hiki cha Asururia kina Safaru al-Hawali na wengineo kimezingatiwa ni kikundi cha kigaidi katika nchi za Kiarabu. Ikhwan Muslimun ni kikundi cha kigaidi katika nchi za Kiarabu. Hivi leo maneno haya alikuwa akiyazungumza Sheikh Muhammad Aman al-Jami siku nyingi, walikuwa wakimpinga watu. Sasa Sheikh Muhammad Aman al-Jami alikuwa anatakiwa aseme fasatadhkuruna ma aqulu lakum ayuha alhizbiyun. Na kweli watu wanayakumbuka aliyosema, na lao wangefanyia kazi maneno yake, na watu wakasimama katika mustawa daula kuwapiga vita wale zile fikra zao, hizi fitna zote zisingetokea. Sasa basi, vijana wengi waliokwenda kusoma nchi za Kiarabu wakati ule, wakati Muhammad Sururi na watu wake wanafanya nashati zao, wanapitisha chini huko, bado baadhi ya mashekhe walikuwa hawajatafatani katika jambo lile na yale wanayofanya, kwa sababu walikuwa wanajificha. Vijana wengi walikwenda kwenye jamiat walikuja na fikra zile, wengi, illa man rahimahullah, na wengi wao hawajafahamu dawa salafia kiukweli hasa. Ndio maana sasa bana, mbona kama fujo hivi, mimi sielewi. Na wengine bado mtu akwambia wasoma naye Jamia Islamia, sema mimi nikimuona yule Shabadi yule akinipitia mbele nitampiga mtama mimi yule, simpendi yule. Wallahi wa billahi, kwa kumsikia mtu asema maneno na ni mwanafunzi wa Jamia Islamia, lakini amejazwa fikra, alishwa, avishwa, asomeshwa bure, lakini bado watukana wale aweza kusifia Sudani. Sudani si mchezo bwana. Wamefanyaje Sudani? Vidume wale, vidume. Jamani, Sudani hapa irizi zauzwa sokoni, irizi ukwenda ngamiani pale ukanunua. Nani anabisha? Nani anabisha hapa? Sasa utaisifiaje daula ina adriha na kubur tasawuf, huku utaka kuiponda daula ya Ahli Sunna wal Jamaa kwa sababu tu ina makosa fulani na makosa fulani, kwa sababu ya fikra za kikhawarij, fikra za kiikhwan. Ukoko umewajaa kwenye akili zenu. Ittaqullah ayuha alhizbiyun, muogopeni Mola wenu bwana. Sasa Barahiani kwa kuwa yeye amekwenda kwenye maslaki hiyo, akawa anapiga vita na kuwapiga vita mashekhe wa sunna. Kwa mfano nitakupeni mfano mmoja, alafu leo niwe nimemaliza. Nakumbuka mwaka 2001 au 2002, hii tarehe yake sijaihifadhi, lakini mimi nishakwenda Yaman, nimerudi. Nilikuwa mudiri pale kwa Barahiani katika kitengo cha Al-Faruq, Mahdi Al-Faruq Al-I'dadi. Baada ya kuondoka kijana mmoja, shekhe mmoja alisoma jamia pale Kisauni, anaitwa nani? Mzanzibari, yuko Zanzibar, anaitwa nani? Mwembamba hivi. Kuna wanafunzi wapo hapo wanamjua. Alikuwepo pale. Sasa alipoondoka yule, mimi nikakaa nafasi yake. Palifanyika daura au semina, kongamano pale barabara 19. Mimi ikawa msimamo wangu, sitaki kuchukuliwa kwa moving camera, sitaki video. Huo ndio msimamo wangu niliomili nao. Barahiani mudiri nafasi yake, na yeye alipo ataka kamera kwa kila kitu, moving camera. Mimi sitaki. Kwa nikitaka kufanya muhadhara, ondoeni makamera yao, makamera yenu mahususi, ondoa makamera, sitaki.
Ndio maana mpaka leo huwezi kuona picha yangu. Sasa hivi wanapoweka katika YouTube, mara nyingi katika YouTube watamweka pale Abdallah Humeid Kasim Mafuta, waweka picha mtu mwingine sunnani, wallahu aalam. Wengine wasema ni Fadhil Mchinji wa Moshi, lakini wamweka yule wasema mimi. Ittaqullaha ayuha alhizbiyun, ittaqullaha ayuha alhizbiyun. Mimi sio picha yangu ile, huwezi kupata picha yangu kirahisi, sawa? Kwa hiyo unafanya tadilisi, unaweka picha pale mtu mwingine. Yeye fungueni katika YouTube utaona baadhi ya mihadhara Barayani, Kasim Mafuta, kuna picha. Si picha yangu, muogopeni Mola wenu. Sasa mimi nilikuwa sitaki yale mambo ya moving camera. Jambo lile kumbe linawakera kweli kweli kina Koja. Koja Jerumani na wenzake. Si ndio hivyo? Yuko hapa. Kwa nini ana mukhalifu Mdiru? Mdiru, kwa nini ana mukhalifu Mdiru? Yaani imekuwa Mdiru kama sijui kitu gani sijui. Sitaki. Barayani akafanya muhadhara. Mimi niko na al-akhi Abu Zakaria hadahu Allah, tulikuwa tuko pamoja pale tusomesha. Hatutaki picha sisi. Basi swaja pale kuna mmoja kaona watu wa Mukbili leo nachapwa leo. Nini? Ndani huko picha huko. Barayani anasaga saga kabisa, anasaga. Unajua kusaga? Anawakandi ya wale wanaochuoni kama vile takataka. Kwa sababu tu wameharamisha picha. Kwamba ni watu yani watu duni kabisa, hawaelewi dunia inavyokuwa. Kile ni kivuli tu bwana. Sasa si swala khilafu. Mbona wewe ulazimisha lazima mimi nifanye na mimi sitaki? Kwa hiyo shida ikawa hapo. Shida katika suala la picha limekuja hapo kwamba yeye alazimisha, lazima alete hoja zako. Siku moja akatoa hoja, angalia, mwasema picha haifai. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa picha na Jibril, akaambiwa hadhihi zawjatuka fi dunya wa fil akhirah. Maneno kama hayo kwamba Jibril amekuja akamwambia Mtume, amwonyesha picha Bibi Aisha, huyu ndiyo mke wako duniani na akhirah. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari. Nikasema huyu kasoma kweli huyu. Nilimwambia na nilizungumza Moshi katika muhadhara, tujalie wewe ni daktari, daktari mkubwa na hiki kitoto kidogo cha nasari. Angalia hapo alipojibu hoja, mtasikia pia. Kitoto kidogo cha nasari chasoma chekechea. Sasa kitoto cha nasari chamwambia daktari, wewe wasema kwamba hii picha ilitona Jibrili, picha ya Bibi Aisha akimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa daktari, picha hii ilipigwa studio gani? Jibrili kaitoa wapi? Kwenye studio ya wapi? Alafu wale wanaosema kwamba picha ni haramu wasema haramu kwa nani? Daktari akanywea akaanguka chini. Kwani na kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu sisi tunasema kwamba kiumbe, wewe mwanadamu huruhusiwi kusawiri, na ukisawiri utaamrishwa, utakalifishwa siku ya kiyama ukipuzia roho ulichokisawiri. Sasa kama ni Jibrili amekuja na picha Bibi Aisha, ametoka nayo wapi? Si kwa Allah. Sasa ni haramu kwa Allah picha. Sasa si utafeli hapo. Picha toka kwa Allah. Sisi tunazungumza mimi na wewe, ndio huu ndio ushahidi wako. Sasa nilipomwambia vile akajibu vipi? Eti angalia huyu alipokuwa atengeneza mjadala fake. Eti daktari wa wapi huyo? Jibu hoja kwanza, picha hii kaitengeneza nani? Kwa hiyo mambo ya khilafu ilikuja kama hivyo. Yeye ataka ile kutaka kulazimisha mambo kwamba watu wote wawe na msimamo wa Mdiru. Hayo sio msimamo wa Mdiru. Mdiru huyu ni nabii kama Kadiani anayedai utume wa urongo, au Mdiru huyu ni nani huyu? Basi akazungumza maneno yake kejeli. Kwa hiyo anaandika mpaka leo, wanapinga picha photography na ile ya video. Tumwache mtu. In adhkuruhu wa adhkuru ujarahu wa bujarahu. Maneno yake ni mengi sana. Siku moja akamtuma mtu mmoja, sasa hivi sitaki kumtaja, naona hali yake imekuwa dhaifu kidogo, maskini. Akamtuma, nenda Pongwe kapige picha kwenye mafeni. Sisi hatujui, tumekuwa pale msikitini tunasoma, wanafunzi washatoka masjidi pale, sio wanakula chakula, yeye akaja kapiga picha feni chwa. Ile mafeni ana picha ya dolphin.
Samaki anaitwa dolphin. Haya mafeni yana picha ya dolphin, kisha akapelekewa Barahiani. Kesho kumbe ilikuwa na muhadhara kuhusu picha. Taibu, ndani ya msikiti wao wana picha. Picha inayozungumziwa ni ile yenye macho. Wewe hujui hilo. Sisi tukasema hayo tusifute, hatukuona. Alafu mtu halaumii kwa kile ambacho akiona. Ungekuwa na idara ya msikiti wangeona haya. Atakakulazimisha lazima idara. Wewe una idara ya habari, waandishi wa habari, kitabu umekiandika kama kimeandikwa mwaka 1980, miaka 41 iliyopita. Hiki kitabu kilivyoandikwa na kupangiliwa, afadhali na kitabu cha Sheikh Abdallah Saleh Farsy, ile chapa yake kaandika miaka hiyo, yaani utasema hayupo kwenye hii dunia, ovyo ovyo kabisa. Sasa hiyo idara ya habari yako iko wapi? Hizi Arabic font pia huwezi kuandika ovyo ovyo, sivyo? Balaa tu. Sasa mbona wewe una idara nzima uandiki maneno sawa sawa? Hiki kitabu cha Makujaga bwana kibaya kibaya kweli kweli, chatisha. Sasa turudini katika kufunga muhadhara wetu. Hizi fikra zilizokuja kuwatukana na kuwatusu wanawachuoni hazikuja fujatan na sudfatan kama wanavyosema watu, kwa ghafla tu. Ni fikra zimepandikizwa kutoka nyuma fulani hivi, ni jambo limekuja kutoka huko na huko. Huyu mtu ni mtu anajenga watu kwenye fikra fulani, lakini hivi sasa alivyo, jambo la dini na dawa lishamshinda. Na lau ingekuwa dawa inamtegemea yeye hapa nchini na sehemu nyingine, kwamba yeye ndio awalee watu na awafundishe watu, basi siku nyingi dawa hii ingekuwa imekufilia mbali, hakuna cha sunna wala hakuna cha salafia wala chochote, kwa sababu wao wanachoangalia ni mashule yao na mazahanati yao na namna gani watakula hela, watagombana vipi, kwenda mahakamani, na hivi. Wewe ni mjasiriamali dhalim, ukishirikiana naye tu atakupiga tu. Sasa kuna mambo mengine yako mahakamani sitaki kuyazungumza kwa sasa hivi, lakini mtu mmoja wa ajabu kabisa, ukimzungumza mtaona wadhulumiwa. Kesho inshallah nitakuja kuisoma hii barua iliyoandikwa na vijana wa msikiti wa Mafuta Street Moshi. Iliandikwa mwaka tarehe 18 mwezi wa pili 2009, ambao yeye amewataja hapa kwenye kitabu kwamba ndio waliopora msikiti na sisi watu wa Pongwe pia. Nitakuja kuisoma hii makala baadhi ya sehemu wakati tukimchambua Barahiani mwandishi wa kitabu. Mtaona namna mtu huyu alivyo. Lakini nendeni mkumkijua katika hizi barua hizi alipowapeleka mahakamani kule mahakama kuu Moshi, hawa watu waliowaita wavamizi ambao wametoa pesa zao kutoka mifukoni mwao, akaitaka mahakama ikishawahukumu alafu watoe riba, walipe na riba ya 7% kwa viwango vya mabenki kwa wakati ule. Shekhe waomba riba ya 7%, itakufaa nini riba wewe? Mimi nawashangaa sana nyinyi. Shehe, wajua shehe ni shehe gani huyu? Shehe adai riba na saini zake ziko, na haya yamepatikana kwenye makabrasha yake yeye mwenyewe, apeleka kesi mahakamani, adai riba ya 7%. Shekhe wadai riba, umuogope Mola wako, utakula riba. Dirhamu riba yaakuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lam ashaddu 'inda Allahi min 36 zania. Mtume swalla salam asema dirhamu moja tu ya riba anayokula mtu na hali ya kuwa anaijua kwamba hii ni dirhamu ya riba ni mbaya zaidi mbele ya Allah kuliko kuzini mara 36. Shekhe wadai riba kwenye msikiti, watu waliojenga wenyewe kwa nguvu zao, wawadhulumu tu hivi hivi kwa sababu eti wameandikisha kwa jina lako na pesa wamekutilia kwenye akaunti na wamekutajia akaunti ya pesa tulikutilia ni hii hapa, tumekupa milioni 41 wewe. Leo unakuja kuwaita wavamizi, wanapora misikiti, watu Allahu Akbar. Acheni ujinga, mtakwenda kuulizwa. Wallahi haya ni mambo mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Kuna mmoja anasema wajua sisi tushamjua yeye kwamba yeye ni si mtu mzuri, lakini wajua sasa umri wake pale alipofika, karibuni pengine karibuni hivi, yani wanaona karibuni atakufa. Sasa wewe ukiwa unaishi na watu waliokuzunguka wanakusubiri, yatarabasuna bika raibal manun, Ima hao ni watu wabaya sana au wewe ni mtu mbaya sana, kwamba tutarajia huyu mzee atakufa lini, turekebishe mambo. Ukishaona hali iko namna hiyo, hata watoto wako, huyu baba hafi tu, ujue wewe una manyang'au nyumbani kwako, wewe si baba au wao si watoto. Sasa haya yote yamejitokeza na yapo kwa sababu ya afali zake. Ndio maana mimi nikasema huyu mtu naona safari hii andaye milioni 500, kwa sababu alishaniandikia barua mimi nimlipe milioni 200 kwa sababu maneno kama haya, maneno kama haya. Lakini mimi sitarudi nyuma, nitasema kwa sababu yeye ameamua kuwachafua maulama na yeye si kitu, basi tutasema yale yake tunayojua. Sasa mtu anaona shehe aonewa, adhulumiwa, simama upande wake, tetea kwamba riba yafaa, alifanya vile kwa dharura, alifanya sijui hivi, kamtetee, alafu ukimaliza shauri yako. Lakini sisi tunasema huyu ndio shekhe wenu alivyo, dhalikum shaykhukum, dhalikum shaykhukum, huyo ndio shekhe wenu. Allah atuhifadhi sisi na wao, atuongoze sisi na wao kwenye haki. Kwa hiyo inshallah kesho tutakuja kuendelea katika majalisi nyinginezo. Kuna watu wameomba hapo, kuna maswali haya, maswali tupe kwa maandishi yapo kwenye imerekodiwa huko. Maswali 10, 9 yenu, 1 na Barahiyani.